Urusi yaitahadharisha Ukraine kuhusu kulishambulia eneo la Crimea. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz aitaka China itumie ushawishi wake kwa Urusi kuvifikisha mwisho vita vya Ukraine. Na mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia wakimbizi asema wakimbizi nusu milioni wa Sudan wameikimbia nchi kutokana na mapigano. Habari kamili. Moscow. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema wana taarifa kwamba Ukraine inapanga kulishambulia eneo la Crimea kwa kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotengenezwa Marekani na Uingereza. Shoigu ametahadharisha kwamba Urusi itachukua hatua za kulipiza kisasi iwapo Crimea itashambuliwa. Urusi ililitwaa eneo la Crimea kutoka kwa Ukraine mnamo mwaka 2014, lakini inalichukulia kuwa eneo lililo nje ya operesheni ya kijeshi inayolenga mashariki na kusini mwa Ukraine. Ukraine inapambana kuyakomboa maeneo yake mashariki na kusini mwa nchi, huku ikisema imevikomboa vijiji vinane katika awamu ya awali ya operesheni dhidi ya vikosi vya Urusi. Maafisa wa Ukraine wameapa kupata ushindi mkubwa licha ya upinzani mkali kutoka kwa vikosi vya Urusi.
Ukraine itapokea kiasi cha euro bilioni 50 kama ruzuku na mikopo kutoka Umoja wa Ulaya kwa kipindi cha mwaka 2024 hadi 2027 chini ya mipango maalum iliyowasilishwa na tume ya umoja huo mjini Brussels. Wakati hayo yakiendelea, Urusi imesifu mazungumzo yake na ujumbe wa Afrika yaliyofanyika siku ya Jumamosi na kuyataja kuwa yenye tija. Hawa Bihoga na mkusanyiko wa yanayoendelea kuhusu mzozo huo.
Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameuambia mkutano wa waandishi wa habari leo kwamba baada ya mapitio ya bajeti ya umoja huo katika kipindi cha mwaka 2021 hadi 2027 ambao umeziomba nchi wanachama kupitisha kiasi cha euro bilioni 66, na kati ya hizo euro bilioni 50 zitatumika kuipatia ruzuku na mikopo Ukraine inayolenga kuijenga kutokana na vita vyake na Urusi. Amesema kitita hicho cha muda mrefu ni kuruhusu Umoja wa Ulaya kupitisha msaada wa kifedha kulingana na hali inayoendelea huko Ukraine, kwani vita vya Urusi nchini humo vinahitaji kubadilika kabisa, aliwaambia waandishi wa habari, huku akisisitiza kwamba Ukraine inapaswa kuhamasisha wafadhili wengine.
On Ukraine, here we propose a financial reserve for the next 4 years of 50 billion euro.
Kuhusu Ukraine, tunapendekeza akiba ya fedha kwa kipindi cha miaka 4 ijayo ya euro bilioni 50. Hii ni pamoja na mikopo na ruzuku.
This includes both loans and grants.
Akiba itatoa mtazamo wa kwanza kwa washirika wetu nchini Ukraine kutabirika, na inapaswa pia kuwahamasisha wafadhili wengine kujitokeza pia.
The preserve will provide, first of all, perspective to our partners in Ukraine, predictable, and it should also incentivize other donors to step up too.
Umoja huo hadi sasa umetoa misaada ya kiutu, kibinadamu na kijeshi yenye thamani ya karibu bilioni 70 kulingana na takwimu za tume, na msaada huo mpya wa kifedha unategemea idhini ya nchi wanachama 27 na bunge la Ulaya. Katika kile kinachotajwa kuipiga jeki zaidi Ukraine kiuchumi, Benki ya Dunia nayo inatazamia kuongeza msaada kwa Ukraine kwa ajili ya mradi wa ukarabati wa haraka kwenye sekta ya usafiri, nishati na majengo ya makazi. Mkurugenzi wa uendeshaji wa benki hiyo Anna Bjerde amethibitisha leo kabla ya mkutano wa ufufuaji wa Ukraine mjini London. Kwenye uwanja wa vita, vikosi vya ulinzi vya Ukraine vimedungua ndege zisizo na rubani aina ya Shahed 32 kati ya 35 ambazo zilirushwa na Urusi katika anga la mji mkuu Kiev, huku mamlaka ya mji wa kusini wa Kherson ikisema mfanyakazi mmoja wa uokoaji na wengine kadhaa walijeruhiwa na vikosi vya Urusi. Na huko Moscow, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba Rais Putin alikuwa na mazungumzo yenye tija na viongozi 7 kutoka Afrika na alikuwa muwazi katika mazungumzo hayo yaliyofanyika siku ya Jumamosi, na matumaini yake ni kuendelea na mazungumzo kama hayo.